Ikiwa hii ni season ya pili, nikukaribishe sana katika simulizi hii, simulizi tamu kabisa inayoitwa Kaburi la Wapendanao. Msimulizi wa simulizi hii naitwa ANKOJ. Napatikana Instagram Anko J underscore. Lakini pia nikujuze tu ya kwamba Patrick CK ndiye mwandishi wa simulizi hii na inapatikana kwa haraka zaidi ndani ya SMix app. Hii ni application ambayo inapatikana Google Play Store. Katika sehemu iliyopita, kama utakuwa unakumbuka vizuri, tuliishia pale ambapo Patrick pamoja na bidada Happy wanakubaliana kuachana na wale wapenzi wao wa zamani na sasa waanzishe safari mpya ya mahusiano yao. Sasa changamoto ni kwamba Patrick inabidi akamwache Vero ambaye wanaelekea kwenye hatua ya kufunga ndoa, lakini Happy inabidi akamwache yule mzungu Mike Campbell. Je, nini kitaendelea? Nini kitatokea? Basi karibu sana katika season ya pili ikiwa ni sehemu ya kwanza. Karibu sana. Mnamo majira ya saa 9 za alasiri, tayari viti vyote vilikuwa vimeandaliwa kwa ajili ya wale wote waliokuwa wamealikwa kuhudhuria kikao hiki cha mwisho cha maandalizi ya harusi. Harusi ya Patrick pamoja na Vero. Viti vilikuwa vimejaa. Kikao hichi kilichojumuisha kamati nzima ya maandalizi ya harusi hii pamoja na ndugu wengine muhimu ambao Patrick alikuwa amependekeza wawepo katika hiki kikao ambacho yeye alikiita ni muhimu sana. Majira ya saa 9 na dakika 20 gari la Patrick likawasili katika nyumba ya wazazi wake ambapo ndipo kikao hiki cha leo kilikuwa kikifanyika. Toka ndani ya gari lile walishuka Patrick pamoja na Vero na kuanza kupiga hatua kuelekea ndani. Ni wao pekee waliokuwa wakisubiriwa katika kikao kile. Mara tu walipoingia bustanini ambapo ndipo kikao kilikuwa kikifanyika, vilisikika vigeregere vingi na watu walianza kushangilia. Wote waliamini kwamba muda si mrefu tayari familia hizi mbili zingeungana na kuwa kitu kimoja. Akina mama walipiga vigeregere na kushangilia kwa nguvu. Ona Patrick pamoja na Vero wa pamoja. Patrick akaanza kwa kusalimiana na baba yake ambaye hakuwa ameonana naye kwa muda mrefu kidogo, na kisha akamsalimu mama yake na Vero na ndugu wengine. Na baada ya zoezi hilo Patrick akachukua nafasi kwa ajili ya kukaa pamoja na Veronica. Mwenyekiti wa kikao kile ambaye ndiye mwenyekiti wa kamati ya maandalizi alifungua kikao kwa sala fupi na kisha akawakaribisha wote katika kikao kile. Baada ya kufungua kikao kile, alikatoa taarifa ya kamati kuhusiana na maandalizi yote ya harusi ile kwa ujumla. Baada ya kuisoma taarifa ile kwa ujumla, mwenyekiti aliwakaribisha wenyekiti wa kamati ndogo ndogo ili nao waweze kutoa ripoti zao na kisha wote kwa pamoja waweze kuangalia kama kuna sehemu yoyote ya mapungufu ili waweze kufanyia kazi. Kabla hajasimama mtu yoyote kuongea, Patrick alisimama na kuomba kuongea machache. Wapendwa wazazi wetu, ndugu zetu wote ambao mmehudhuria kikao hiki, ndugu wanakamati wote, mabibi na mabwana, nilikuwa nimeomba nafasi hii ya kusema machache katika kikao hiki. Hivyo kabla mambo mengine hayajaendelea, naomba nitumie nafasi hii niseme mambo machache sana kwenu. Kwanza, nawashukuru sana kwa namna mlivyojitolea kwa kila hali kuhakikisha kwamba maandalizi ya harusi yangu yanakamilika. Nashukuru sana kwa jitihada zenu na ushirikiano wa kila mmoja wenu. Sina kitu chochote cha kuwalipa, ni Mwenyezi Mungu pekee atakayewalipa. Jambo la pili ninalotaka kulisema hapa ni jambo ambalo linahusu historia yangu kwa ujumla. Ni jambo linalonihusu mimi na maisha yangu. Wengi bado hamjafahamu historia yangu, wapi nimetoka hadi leo hii. Tuko hapa pamoja mkinisaidia kuandaa harusi yangu, lakini hamjui wapi mimi nilipotoka.
Sitotaka kuchukua muda mrefu sana, ila naomba nitumie dakika chache sana kuwakumbusha japo kwa muktasari nimetoka wapi hadi nilipo hivi sasa. Patrick alisema na kuwafanya watu wote wajiulize nini anataka kuwaambia. Historia yangu ambayo katu haitaweza kufutika maishani mwangu na itaendelea kuwepo kichwani mwangu. Itaendelea kuwepo kichwani mwangu daima. Ni siku ile ambayo nilihamia katika shule ya sekondari Malangali katika mkoa wa Iringa, nikitokea shule ya Mazwi Sekondari Sumbawanga, ambapo wazazi wangu walikuwa wakiishi na kufanya kazi kule kama watumishi wa umma. Nakumbuka nikiwa katika kituo cha magari yaendayo katika kijiji cha Malangali, nilikutana na msichana mmoja ambaye naye alikuwa akielekea huko. Msichana huyu ambaye jina lake alikuwa anaitwa Happy, baadaye alikuwa ni rafiki yangu mkubwa sana. Naam, wazazi wa Patrick walitazamana, kila mmoja alikumbuka mbali sana. Veronica alionyesha mshtuko dhahiri shairi. Patrick aliendelea. Msichana huyo Happy alitokea kuwa rafiki yangu mkubwa sana kwa sababu ni mimi pekee ambaye nilimuelewa na kumwamini. Happy alikuwa akisemekana kwamba ni mwathirika virusi vya ukimwi, na hivyo wanafunzi wote wakamtenga. Kati ya wanafunzi wote ni mimi pekee ambaye nilimwamini, alikuwa amenieleza kwamba hakuwa mwathirika kama alivyokuwa amezushiwa, bali alikuwa na matatizo ya kiafya. Nilifanya kila nilivyoweza na nikafanikiwa kumfanya Happy asikate tamaa, na hivyo akaanza kusoma tena kwa bidii na kuanza kushika nafasi za juu kimasomo. Kitendo hiki hakikuwafurahisha wanafunzi wengi, na hivyo walizidisha chuki na uhasama. Sitaki kuelezea kila jambo kwa sababu ni mambo mengi sana yaliyotokea, lakini katika kila jambo nilisimama imara kumtetea Happy na sikuwa tayari kuona Happy akinyanyaswa. Naam, Patrick alinyamaza akameza mate kidogo. Kila mtu alikuwa akishangaa ni kitu gani alichokuwa anakiongea Patrick. Ilitokea siku moja kulikuwa kuna muziki wa disco pale shuleni. Nakumbuka nikiwa sina hilo wala lile, kumbe kuna baadhi ya wanafunzi watukutu sana walikuwa wameunda mpango wa kutaka kumdhalilisha Happy. Tukiwa tumekaa peke yetu, tulivamiwa. Nilipigwa na kitu kizito kichwani nikapoteza fahamu. Baada ya hapo Happy akapelekwa katika kichaka na wahuni wale. Wakaanza kujiandaa kumfanyia vitendo vya udhalilishaji. Kwa bahati nzuri nilipata fahamu haraka sana na kuwafuata wale jamaa kule kichakani. Nikampiga kiongozi wao na chuma kichwani. Alianguka na kufariki dunia. Baada ya hapo nilikamatwa, nikafungwa gerezani. Naam, Patrick alinyamaza tena na mara watu wakaanza kusemezana wao kwa wao. Wengi walikuwa hawafahamu historia ya Patrick. Vero alikuwa amejikunyata akiwa na mawazo mengi sana, asielewe nini cha kufanya. Nikiwa gerezani bado Happy ambaye kwa kipindi chote hicho tayari nilikuwa na mahusiano naye ya kimapenzi, aliendelea kuwa nami hadi pale wazazi wake walipomtaka aende akasome nje ya nchi Marekani. Happy alikataa kwenda huko Marekani. Alikataa kwenda na kuniacha peke yangu, lakini mimi ndiye niliyemsisitiza kwamba akubali kwenda huko Marekani. Na hata baada ya kwenda huko bado tuliendelea kuwasiliana kila mara mimi na Happy. Matatizo yalianza kutokea baada ya mimi kuhamishwa gereza. Nilihamishiwa katika gereza jipya huko Songea. Na baada hapo mawasiliano kati yangu na ya Happy yakawa magumu sana. Siku moja nilikutana na mtu ambaye Nilimtambua kwamba ni Veronica ambaye yeye pamoja na mimi tumewakutanisha nyote nyinyi hapa leo. Veronica nilimuelezea historia yangu, nikamuomba Veronica ili aweze kunisaidia katika kufanya mawasiliano yangu kati yangu mimi na Happy. Naam, Patrick alinyamaza tena. Veronica alikuwa akimwangalia Patrick kwa macho makali sana. Watu wote walikuwa kimya wakisikiliza. Siku moja Vero alikuja na taarifa ambayo ilinitesa kwa miaka mingi sana. Veronica alinieleza kwamba mpenzi wangu Happy ameamua kuolewa huko Marekani na tayari ni mjamzito. Sitaki kukumbuka mateso na maumivu niliyoyapitia siku ile. Niliumia mno. Baada ya miaka mingi kupita, niliamini kwamba ni kweli Happy aliamua kunisaliti. Niliamua kuendelea na maisha yangu, na hivyo mimi na Vero tukawa wapenzi. Siku moja tukiwa nyumbani, nilitazama katika TV nikamwona Happy. Nilipatwa na mshtuko, nikazimia. Sikumueleza mtu yeyote ile sababu ya mimi kuzimia kwangu. Siku ya kinyang'anyiro cha kumtafuta mrembo wa Tanzania, Happy alifanikiwa kunyakua taji la Miss Tanzania. Na nilipomkaribia alinitambua na yeye alipoteza fahamu. Baada ya hapo nilifanya juhudi mpaka nikafanikiwa kuonana naye. Nilishangaa sana Happy aliponiuliza ni kwa nini niliamua kumdanganya kwamba nimekufa angali niko hai. Kiukweli nilishangaa sana na sikuamini hadi aliponikabidhi barua ambayo iliandikwa na mtu ambaye alimtaarifu kwamba mimi nimefariki nikiwa gerezani. Nilisoma ile barua, nilitokwa na machozi sana baada ya kugundua ya kwamba barua ile ilikuwa imeandikwa na Vero. Na barua yenyewe hii hapa. Naam, Patrick alisema huku akimkabidhi baba yake ile barua ili aisome. Watu wote walibaki vinywa wazi. Vero alikuwa ameinama akilia kwa kwikwi, maskini ya Mungu. Ndugu zangu, nimewaeleza haya yote ili mtambue ni kwa jinsi gani Vero alinifanyia ukatili mkubwa sana. Ni wazazi wangu pekee ambao wanafahamu ni mateso gani niliyoyapitia wakati ule. Nimeumia sana baada ya kuufahamu uongo huu mkubwa uliotungwa na Vero, kusababisha mimi na Happy tukasambaratika. Mbele yenu wazazi na ndugu wengine wote, naomba mnisamehe sana kwa haya nitakayoyasema, lakini huu ndio uamuzi wangu niliochukua kutoka moyoni mwangu. Patrick alinyamaza kidogo, kisha akaendelea. Nimeamua kuachana na Vero na kusitisha kila kitu kuhusiana na ndoa yetu. Patrick hakumalizia kauli yake. Mara akina mama watatu akiwemo mama yake na mama yake Vero walianguka na kuzirai. Kizaazaa kikaibuka pale kwenye kikao. Baba yake jasho lilianza kumtiririka. Shinikizo la damu lilimuanza. Kila mtu alihisi kuishiwa nguvu na mbiwa. Eneo ambalo saa chache zilizopita watu walikuwa wakifurahi na kupongezana, akina mama wakipiga vigeregere kwa furaha kubwa waliokuwa nayo, wakiamini ya kwamba hakuna kipingamizi chochote kuwazuia kuziunganisha familia zao kupitia watoto wao wawili, Patrick na Veronica. Kwa sasa paligeuka sehemu yenye vilio na mshtuko mkubwa sana. Kila mtu aliyekuwepo eneo lile alikuwa ameshtushwa mno na kilichotokea. Hakuna aliyekuwa ametegemea kama Patrick angeweza kuongea kitu kama kile alichokuwa amekiongea. Hakuna aliyeota kama ingetokea siku Patrick angeweza kusitisha mipango ya ndoa yake na mchumba wake Veronica. Kila mtu aliona hii ni kama ndoto na si kitu cha kweli. Haraka haraka wale wote waliokuwa mizirai kutokana na mshtuko walioupata walianza kusaidiwa kwa kupatiwa huduma ya kwanza ili waweze kurejea na fahamu zao. Mahala hapa palionekana kama vile kumetokea msiba. Watu waliokuwa wakiishi jirani na eneo lile walianza kujaa katika nyumba hii wakiamini ya kwamba kuna tatizo limetokea baada ya kusikia vilio vya kina mama. Baba yake na Patrick alikuwa katika hali mbaya kutokana na shinikizo la damu. Hali ilikuwa ni ya kuogopesha sana, na ndipo kwa haraka sana Patrick akalisogelea gari na kisha baba yake akapakiwa na kumwomba mtu mwingine aendeshe gari kwa kuwa hakuwa na nguvu za kuweza kulimudu gari kwa wakati huo. Baba yake akakimbizwa hospitalini. Patrick jasho lilikuwa likimtoka, alionekana kama ni mtu aliyechanganyikiwa kutokana na kushuhudia kilichotokea. Mungu, naomba unisaidie katika suala hili ambalo limeanza kuwa gumu sana. Akaomba kimya kimya wakati wakiwa garini wakimkimbiza baba yake hospitalini. Patrick hakuwa akiongea kitu, alikuwa ameinamisha kichwa chake chini huku akitafakari. Sikutegemea kama mambo yangekuwa namna hii. Sikutegemea kama yangeweza kufikia hapa ilipofika. Kutokea kwa jambo kama la namna hii imekuwa ni zaidi ya msiba. Hakuna aliyekuwa ametegemea kama ningeweza kuachana na Vero, na hasa katika kipindi hiki cha mwisho cha maandalizi ya harusi yetu. Nimewaumiza watu wengi sana. Kila mtu atakayesikia kuhusu swala hili atanilaani na kuniona kama mimi ni mkatili mkubwa sana. Lakini ni kwa nini basi hakuna hata mtu mmoja ambaye yuko tayari kunisikiliza na kunielewa? Kwa nini hawataki kuupa uzito upande wangu pia? Nimejaribu kueleza kwa ufasaha mkubwa sana ili wanielewe, lakini hakuna hata mmoja anayeonekana kunielewa. Hakuna hata mmoja ambaye ameguswa na machungu niliyoyapata kwa uongo huu mkubwa wa Vero. Aliwaza Patrick, alafu akatoa kitambaa na kujifuta jasho lililokuwa likimtiririka kama maji. Litakalotokea na litokee, sitaweza kurudi nyuma kamwe. Nilimwahidi Happy kufanya kila niliwezalo kwa ajili ya kuwa naye tena. Siwezi kubadili maamuzi yangu, hata kama nitakabiliana na magumu ya kiasi gani, lakini sitarudi nyuma. Sitarudi nyuma katika maamuzi yangu ya kutaka kuachana na Vero. Kwa sababu ya Happy, nitafanya kila litakalowezekana, hata kama itanilazimu kutoa uhai wangu. Patrick bado alizidi kusongwa na mawazo mengi sana. Kwa upande wa yule mzungu Miki pamoja na Happy, unajua kitu gani cha kwanza umepanga kukifanya ukiwa kama mrembo wa Tanzania? Miki alimuuliza Happy huku akiendelea kupata vinywaji. Happy alimtazama Miki kisha akatabasamu na kumwambia, kama mrembo wa Tanzania nitakuwa nikipangiwa majukumu ya kufanya na ofisi maalum inayohusika na kuratibu mambo yote ya Miss Tanzania. Lakini pamoja na kufanya kazi hizo zitakazokuwa nimepangiwa ambazo ni kazi za kujitolea katika jamii, ninafikiria kuanzisha umoja au taasisi itakayowawezesha watu mbalimbali kuweza kujitolea katika jamii. Oh, sija kuelewa vizuri mpenzi wangu kuhusiana na taasisi hiyo unayotaka kuanzisha. Miki, nazungumzia umoja huu ninaotaka kuuanzisha. Lengo lake ni kujenga ule moyo wa kujitolea miongoni mwa wanajamii. Kila mtu ataruhusiwa kujiunga na umoja huu, na kila mwisho wa wiki tutakuwa tukitembea katika sehemu mbalimbali kama vile mahospitali, magerezani, mashuleni, katika vituo vya kulelea watoto yatima na wanaoishi katika mazingira magumu, na hata kutembelea wale watu walioko majumbani wasiojiweza, na kisha kila mtu akatoa msaada wake. Sitaki sana kujikita katika sehemu moja tu kama ilivyozoeleka katika jamii yetu ya kwamba kila mrembo wa Tanzania Malengo na mtazamo wake ni kusaidia mayatima. Mtazamo wangu mimi utakuwa tofauti kidogo na wengine kwa sababu mimi nataka kuisaidia jamii maskini na yenye uhitaji kwa ujumla wake bila kubagua. Katika swala hili sitahitaji mfadhili, bali nitatumia kofia ya Miss Tanzania kupita kila kona ya nchi ili kutoa elimu na kuwafundisha watu maana ya kujitolea. Kila mtu atakayeguswa atakuwa akijitolea kile kitu alichokuwa nacho kwa ajili ya watu wenye uhitaji. Kama atatokea mtu mwenye ufadhili, nitashukuru na tutauelekeza ufadhili wake katika kada maalum yenye uhitaji mkubwa. Happy alisema na kumtazama Miki ambaye alikuwa kimya akisikiliza. Miki alitabasamu baada ya kusikia mipango ile ya mchumba wake Happy. Oh, unajua Happy, mimi siku zote mimi shukuru sana Mungu kwa kunipa mchumba mwenye akili nyingi kama mwenye roho ya huruma sana kama wewe. Unajua mimi nina kila sababu ya kujivunia kuwa na wewe siku za maishani mwangu. Mimi nitahakikisha kwamba unakuwa ni mwanamke mwenye furaha kubwa sana Happy. Mimi nakuahidi msaada wangu mkubwa sana katika jambo hili unalolifikiria wewe. Unajua siku zote nitakuwa nyuma yako ili kukupa ushirikiano wangu. Mimi nikiwa kule Marekani nitakuwa nikifanya kazi ya kuwakusanya watu wenye asili ya Afrika na kuwaomba tuchangie mfuko huu kwa ajili ya maendeleo ya jamii zetu huku Afrika. Mimi natumai baada ya muda mfupi mfuko huu utakuwa ni mkubwa sana kuwasaidia watu wengi. Miki alisema na kumfanya Happy atabasamu. Happy alinama chini. Kila nikimwangalia Miki nashindwa nitaanzaje kumweleza kwamba mahusiano yetu yamefika mwisho. Siwezi kuishi bila Patrick. Lakini kumweleza Miki ukweli mbona nashindwa? Nitafanya nini sasa? Happy alionekana akiwaza. Miki aligundua ya kwamba mchumba wake Happy alikuwa katika mawazo mengi sana. Oh, Happy malaika wangu, una matatizo gani? Naona kama bado hauko sawa sawa. Kuna jambo gani linakusumbua akili yako? Mimi ninakufahamu vizuri sana na ninafahamu kuna kitu gani kinakuumiza kichwa chako. Tafadhali mimi nieleze nini kinakusumbua kwenye akili yako. Mimi niko hapa kwa ajili yako Happy. Miki, ni kweli nina tatizo kubwa na sijui hata nianzie wapi kukueleza. Happy alisema huku moyo wake ukimwenda mbio sana. Miki akalegeza tai yake na kumsogelea karibu zaidi Happy ili aweze kusikia ni tatizo gani hilo alilonalo mpenzi wake Happy. Happy, niambie una tatizo gani? Mimi niko hapa kwa ajili yako. Mimi nitakwenda mpaka mwisho wa dunia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unakuwa na uso wenye tabasamu daima. Niambie tafadhali, una tatizo gani? Miki alisema huku akiupeleka mkono wake katika bega la Happy. Happy alikosa la kusema. Kila alipojitahidi kufumba midomo yake, midomo iligoma kufunguka na kubaki kicheza cheza. Happy alikuwa akiogopa. Mara simu yake ikaita. Kwa haraka akafungua mkoba wake akaichukua na kuangalia mpigaji ambaye jina lake lilisomeka My Everything. Hili ni jina alilotaka lisomeke katika namba ya Patrick. Moyo ulimwenda mbio sana Happy. Excuse me, alisema Happy huku akiinuka na kusogea pembeni. Alibonyeza kitufe cha kupokelea simu. Hello Patrick, alisema Happy kwa sauti ndogo.
Happy, uko wapi sasa hivi?
Patrick aliuliza na kumfanya Happy ashtuke kidogo kutokana na sauti ya Patrick kuwa na mabadiliko. Patrick, mbona sauti yako haiko kawaida? What's wrong? Happy aliuliza kwa sauti ya kumfanya Miki ashtuke baada ya kusikia Happy akilitamka jina la Patrick.
Happy,
Matatizo makubwa yametokea. Matatizo gani Patrick?
Happy, nashindwa hata nianze wapi kukueleza kwa sababu hapa nilipo nahisi kama kuchanganyikiwa kutokana na mambo yalivyotokea. Kwa sasa niko hapa hospitali kuu ya magonjwa ya moyo. Kama unaweza kupata nafasi njoo niweze kukueleza kwa undani kilichotokea.
Patrick, umenishtua sana. Nieleze ni kitu gani kimetokea?
Baba amepatwa na shinikizo la damu na tumemleta hapa hospitalini, hali yake sio nzuri hata kidogo.
Ah, okay Patrick, nakuja sasa hivi, alisema Happy huku sura yake ikiwa imebadilika na alionekana kuchanganyikiwa ghafla. Oh, Happy, nini kimetokea? Mbona umebadilika ghafla? Miki aliuliza baada ya kugundua mabadiliko katika sura ya Happy. Miki, it's nothing. Niambie ukweli Happy, nini kimetokea? Mbona umeshituka na umebadilika ghafla? Miki, it's nothing. Take me back home. Happy alisema huku akiutoa mkono wake kutoka katika mkono wa Miki. Happy, don't say it's nothing wakati mimi nafahamu kabisa kwamba kuna kitu umeambiwa na mtu aliyekupigia simu na inaonekana kimekukushtua sana wewe kukufanya uwe katika hali hii. Alafu mimi nimesikia unataja jina Patrick. Ni nani huyo Patrick? Miki aliuliza na kumfanya Happy amtazame kwa mshangao uliochanganyika na uoga ndani yake. Niambie Happy, Patrick ni nani? Kwa sababu amekufanya wewe umebadilika ghafla. Miki aliuliza. Uso wake ulionyesha wasiwasi mkubwa sana Miki. Miki, please take me back at home, Happy alisema kwa sauti kali. Miki alimtazama Happy kwa makini. Alimsogelea akamshika mabega yake kwa mikono yake na kusema, Happy, unajua wewe ni mchumba wangu na unafahamu kwamba mimi ninakupenda, siwezi kuishi bila kuwa na wewe. Tafadhali omba niangalie machoni na uniambie huyo Patrick ni nani. Happy alishindwa kumwangalia Miki usoni, alinama chini huku machozi yakimdondoka. Miki, take me back at home. Happy, hapa hutoondoka mpaka unieleze huyo Patrick ulikuwa unaongea naye kwenye simu ni nani na amekupa habari gani ambayo imekufanya wewe ushtuke namna hii. Mick, please, not now. Na kama hutaki kunirudisha nyumbani, I will take a taxi. Happy alisema akiwa ameanza kupiga hatua kuondoka. Miki ilibidi amkimbilie Happy. Oh, Happy, samahani, unajua mimi sikuwa na nia mbaya kukuuliza vile. Yote hii ni kwa sababu mimi ninakupenda na siwezi kukuona ukiwa katika hali hiyo. Na ndio maana mimi nilihitaji kufahamu kilichokusibu. Naomba unisamehe mpenzi wangu, alisema Miki kwa unyenyekevu sana. Toka wameanza mapenzi yao haijawahi kutokea hata siku moja wakawa katika hali hii. Miki alimfungulia mlango Happy, aliingia garini na kisha wakaondoka kurudi nyumbani. Kuna jambo ambalo linamsumbua Happy. Nimeanza kuona nina wasiwasi mwingi kuhusiana na mwenendo wake. Mimi naona kuna mabadiliko makubwa sana. Happy niliyemzoea hakuwa namna hii. Amekuwa ni mwingi wa mawazo na si mchangamfu kama nilivyomzoea. Kuna kitu gani kinachoendelea? Alafu nilisikia akiongea na mtu anataja jina la Patrick. Ni nani huyo Patrick? Nakumbuka Happy aliwahi kunisimulia kwamba aliwahi kuwa na mpenzi wake anaitwa Patrick ambaye alifariki dunia, na ndio maana akaamua kunipa mimi nafasi ndani ya moyo wake. Huyu Patrick mwingine ambaye kwa maongezi ya dakika chache ameweza kuibadilisha hali ya Happy ni nani huyu? Kitu gani kimetokea kiasi cha kumfanya Happy ashtuke namna ile na ghafla tu anaamua kurejea nyumbani? Lazima nifahamu kitu gani kinaendelea. Lazima nifahamu jambo gani linalomsumbua Happy. Miki alikuwa katika mawazo mengi sana. Naam. Baada ya kufika nyumbani kwao, Happy alishuka ndani ya gari la Miki na kwa haraka haraka aliingia chumbani kwake. Alichukua ufunguo wa gari lake na kutoka kwa kasi sana. Miki alikuwa amesimama na Margaret wakijadiliana mambo, wakati Happy akitoka ndani kwa kasi na kuingia katika gari lake. Margaret alimsogelea na kugonga kioo cha gari kwa mkono wake. Taratibu Happy alishusha kioo na kumtazama. Dada Happy, kimetokea nini? Aliuliza Margaret. Mage, tutaongea baadaye. I need to see Patrick now. Kuna tatizo kubwa limetokea. Happy alisema huku akiwasha gari na kumfanya mdogo wake azidi kushangaa. Dada Happy, kimetokea nini? Margaret alijaribu kuuliza, lakini tayari Happy alikwisha liwasha gari lake na kuondoka kwa kasi eneo lile. Miki, nini kimetokea? Mbona dada Happy amebadilika ghafla? Mage, unajua hata mimi nilitaka nikuulize swali kama hilo kwa sababu nimegundua kuwa kuna mabadiliko makubwa sana kwa Happy. Si Happy yule mimi niliyemzoea. Kitu gani kinamsumbua dada yako? Hakuna jambo lolote. Amekueleza huko mlikokuwa? Oh, hapana, hapana, hapana. No, no, no. Mage, Happy hajanieleza jambo lolote, kwani kuna nini? Mage, unajua mimi ninachokikumbuka ni kwamba kuna wakati nilimwona amezama katika mawazo mengi. Ikanilazimu mimi kumuuliza ni kitu gani kinamsumbua. Akaniambia kwamba kuna jambo ambalo limekuwa linamuumiza sana kichwa, na alipotaka kunieleza simu yake ikaita, na sielewi aliambiwa kitu gani na huyo aliyempigia simu, kwa sababu alibadilika ghafla sana na akaniomba nimrudishe nyumbani. Margaret, unajua kuna jambo ambalo hata mimi limekuwa likiniumiza sana kichwa. Jambo gani hilo Miki? Unajua dada yako Happy alipopigiwa simu alisogea pembeni na kwenda kuongelea huko na simu, kitu ambacho sio kawaida yake. Na wakati akiongea na simu mimi nilisikia akilitaja jina la Patrick, nikashituka sana. Unaweza ukamfahamu huyo Patrick? Unajua Miki, kwa sasa dada Happy ni mrembo wa Tanzania. Kwa hiyo atakuwa akipigiwa simu na watu mbalimbali. Usihofu huyo Patrick, usihofu kabisa kuhusu huyo Patrick. Huyo ndiye mbunifu wake wa mavazi na ndiye aliyemsaidia sana Happy katika kushinda taji lake la Miss Tanzania. Margaret aliamua kudanganya huku akitabasamu na kumfanya Miki naye atabasamu. Mage, unajua mimi nakushukuru sana kwa kuniondolea huu mzigo mzito niliokuwa nao kichwani kwangu. Tayari mimi nilikwisha anza kuwa na wasiwasi mwingi, labda Happy amekutana na Patrick aliyekwisha fariki dunia, sababu nakumbuka jinsi Happy alivyokuwa akimpenda mno Patrick. Miki, usiwe na wasiwasi, jisikie amani. Alafu kitu kingine unachotakiwa kukifahamu kwa sasa ni kwamba dada Happy anahitaji kuvumiliwa, kwa sababu hakuzoea kuishi maisha haya ya kufuatiliwa kila siku, mara waandishi wa habari, mara sijui nini. Dada Happy anahitaji muda ili kuiweka akili yake sawa. Kwa hiyo kuna mambo ambayo anaweza akawa anayafanya ambayo yanaweza kukuudhi, lakini Miki, naomba usichukie na uendelee kumvumilia dadangu. Mimi nakushukuru sana Mage, unajua mimi nimekuelewa vizuri sana, mimi sina shida. Happy amekwambia anakwenda wapi? Hapana, hajanieleza ni wapi anaelekea. Karibu ndani upumzike wakati tunamsubiri. Oh Mage, mimi shukuru sana, lakini kwa kuwa sina uhakika kwamba atarudi saa ngapi, mimi naona itakuwa vyema kama nitaondoka. Nitaonana naye kesho. Miki alisema na kuingia katika gari lake na kuondoka.
Nilimuonya dada Happy kuhusiana na mpango wake wa kuachana na Miki. Inaonekana hajamueleza kitu chochote Miki, na hivyo kuzidi kumfanya Miki awe na mawazo mengi sana. Dada Happy anasema Patrick amepatwa na matatizo. Ni matatizo gani hayo? Na hisi yawezekana yakawa kuhusiana na huu mpango wao wa kuachana na wapenzi wao wa sasa ili waanze kurudiana. Namuonea huruma sana dada yangu Happy, yuko katika wakati mgumu sana kwa sababu ya mapenzi. Aliwaza Margaret huku akitembea taratibu kuingia ndani.
Nimeamua kuachana na Vero na kusitisha kila kitu kuhusiana na ndoa yetu.
Ni maneno ambayo yalikuwa yakijirudia rudia kichwani mwa Veronica, ambaye alikuwa akiendesha gari la mama yake huku akilia. Baada tu ya mama yake kuanguka na kuzirai kutokana na maneno aliyoyatamka Patrick ya kwamba hakutakuwa na hasira tena, Veronica akainuka kwa kasi kitini. Alimwendea mama yake pale alipokuwa ameanguka na kwa haraka haraka akaunyakua ufunguo ambao ulikuwa umeanguka pembeni baada ya mama yake kuanguka. Aliingia garini kwenye gari la mama yake na kuondoka kwa kasi kurudi nyumbani kwao. Machozi yalikuwa yakimtiririka na kuliloanisha shati lake kama vile amemwagiwa maji. Kuna wakati Veronica ilimbidi asimamishe gari pembeni ya barabara. Aliinamia usukani huku akilia na kisha kaendesha gari na kuendelea na safari. Siamini kama jambo hili ni kweli au niko ndotoni. Patrick huyu huyu ninayempenda kupita kitu chochote katika hii dunia. Leo ndo ananifanyia jambo kama hili. Hapana. Si kweli. Hii si kweli. No. No. That is not Patrick. Kile ni kivuli chake tu. Patrick ninayemfahamu hawezi kamwe kutamka maneno kama yale. Patrick ananipenda na katu hawezi kufanya vile alivyofanya.
Veronica aliuma meno kwa hasira. Bado machozi yaliendelea kumchuruzika.
My God. My God. Show me that is not true. I'm just dreaming. Because if it's true, I don't know what's going on happen. Kwa hiyo ndoa yangu mimi haipo na Patrick. Hamna ndoa. Hamna ndoa. Hamna. Ah, no, no, no.
Vero akaomba kimya kimya huku akifuta machozi, maskini Mungu. Alipofika nyumbani kwao, alishuka garini na kukimbia kwa kasi kuelekea chumbani kwake. Alijitupa kitandani na kuanza kulia kwa nguvu huku akitupa mashuka na mito chini kwa hasira.
Patrick, Patrick, kwa nini lakini umenifanyia hivi? Kwa nini? Sikutegemea katu kama siku moja ungeweza kunifanyia kitendo cha kikatili namna hii. Sioni tena thamani ya maisha yangu bila Patrick. We Patrick, umeniua. Umeniua Patrick.
Vero alilia kwa uchungu sana. Sura ya Patrick amesimama akiongea ikamjia tena na kumfanya ainuke na kuzidi kulia. Alilia Vero, alilia. Alitamani isiwe kweli na iwe ndoto, lakini ilikuwa ni kweli kabisa na wala sio ndoto. Alilia sana Vero.
Kwa sasa nimepata picha kamili. Kumbe siku zote hizi Patrick amekuwa akiteseka. Kumbe amemwona Happy. Why this time Happy? Kwa nini umekuja muda huu? Kwa nini umetokea wakati huu unakuja kuharibu maisha yangu? Patrick ndiye maisha yangu. Patrick ndiye pumzi yangu. Patrick ndiye kila kitu kwangu. Kwa nini umekuja wakati huu? Mpumbavu Happy. Ninamfahamu Patrick. Lazima atakuwa amerogwa. Na mchawi hapa ni huyu huyu Happy ambaye amesababisha Patrick ashindwe kumsahau hata baada ya miaka yote hii kupita. He still love her. He love her. Nimeumia sana. Umeniumiza sana Patrick na huyo malaya wako Happy. Kwa sasa kuna kitu kimoja tu ninachotakiwa kukifanya. Only one thing.
Vero alisema kwa hasira huku akiigonga meza kwa mkono wake wa kulia. Kwa kasi Vero akatoka mle chumbani na kuelekea katika chumba cha mama yake. Alilifungua kabati kubwa la nguo na kuvuta drawer ndogo, akachomoa kiboksi kidogo na kukiweka kitandani. Akaangalia na kukifungua kile kiboksi, ndani yake kulikuwa kuna bastora nyeusi. Akiwa na mpira wa maji mkononi, Andrew nyumbani kwake akiosha gari lake, mara simu yake ikaita. Akauweka chini mpira ule wa maji na kuifuta mikono yake, kisha akaichukua simu. Mpigaji alikuwa ni rafiki yake mkubwa sana Patrick. Hello Patrick,
Andrew, uko wapi sasa hivi?
aliuliza Patrick kwa sauti ambayo kidogo ilimfanya Andrew ashtuke. Niko nyumbani ninaosha gari. Patrick, you sound so strange, alisema Andrew. Patrick alivuta pumzi ndefu sana.
Andrew, kuna matatizo yametokea.
Matatizo?
Ndio Andrew, niko hapo hospitali kuu ya moyo. Mzee amepatwa na shinikizo la damu, kwa hiyo tumemleta hapo hospitalini.
Aisee, nakuja hapo sasa hivi, Andrew alisema na kukata simu. Alibaki amesimama mahala pale kwa muda wa kama dakika mbili akiwaza. Aisee, kazi imeanza. Nilijua tutoka mwanzo lazima mambo kama haya yatajitokeza tu pindi Patrick atapotangaza kusitisha ndoa yake na Vero. Ninaamini kabisa kwamba shinikizo la damu alilolipata mzee wake linatokana na jambo hili. Pamoja na kwamba Patrick ni rafiki yangu mkubwa, lakini jambo alilokusudia kulifanya mimi siafiki nalo kabisa, na nilimweleza ukweli ya kwamba anavyofikiria kufanya si sawa, lakini alikataa kunielewa. Nilikwishaona mbali kuhusu mambo yatakavyokwenda kutokea. Ngoja niende kwanza huko hospitali nikajue nini kinachoendelea, lakini tayari Patrick ameshatuingiza katika matatizo makubwa sana ise. Andrew aliingia ndani kwa haraka ili avae nguo na kuelekea hospitali kuu ya magonjwa ya moyo, ambapo ndiko babake Patrick alikokuwa amepelekwa. Wakati akiwa chumbani kwake, Andrew anajiandaa, simu yake ikaita. Alichukua na kutazama mpigaji, alikuwa ni Vero. Alisita kuipokea ile simu. Ninayo kazi kubwa siku ya leo, sijui Vero anataka kunieleza kitu gani, aliwaza Andrew, kisha akabonyeza kitufe cha kupokelea simu. Hello Vero, habari yako?
Habari mbaya Andrew.
Habari mbaya, unaumwa?
Ina maana hujui kilichotokea?
Kwani kumetokea nini Vero? Mimi sielewi chochote.
Andrew, usinifanye mimi mtoto mdogo ambaye mnaweza mkanichezea akili wewe na rafiki yako Patrick. Wewe na Patrick lenu moja, na unafahamu kabisa nini ambacho kimekuwa kikiendelea kwa sababu wewe ndiye mshenga wake. Nimekupigia simu kukueleza kwamba ninashukuru kwa mambo mlionifanyia wewe na Patrick. Sikutegemea kama ipo siku mngeamua kunifanyia mambo kama haya.
Vero, unaposema hivyo unakuwa unanichanganya, ujue mimi sielewi jambo lolote lile. Naomba tafadhali nieleze nini kimetokea, kwa sababu Patrick naye amenipigia simu muda huu, kaniambia kwamba yuko hospitali, yupo kwenye hospitali kuu ya moyo, lakini hajanieleza kitu gani kimetokea,
Andrew, kama unaelekea hospitalini, basi tutakutana huko huko. Hata mimi naelekea huko sasa hivi,
alisema Vero na kukata simu. Andrew alibaki ameshikilia simu ile akiwa na mawazo mengi sana. Kumekucha, mambo yameanza kupamba moto. Patrick ameniingiza katika matatizo makubwa sana, na kwa sauti aliyokuwa anaongea Vero inaonekana huko hospitalini anakokwenda anakwenda kwa shari. Itanilazimu kuwahi ili kuepusha shari inayoweza kutokea. Mimi nilimuonya Patrick toka mapema kwamba swala lile ingeweza kusababisha matatizo makubwa, lakini hakutaka kunisikia. Na haya ndo matokeo yake sasa. Mambo yameshaharibika na sijui nini kitakwenda kutokea huko mbele. Ngoja kwanza niwahi hospitali, aliwaza Andrew huku jasho likimtoka kwa wingi. Haraka haraka akatoka na kuingia katika gari lake na kuelekea hospitalini. Huyu shetani Happy, ni kwa nini ameibuka katika wakati huu? Laiti ningelijua mapema kama ingekuja kunitokea mambo kama haya, ningelihakikisha ninammaliza Happy angali bado mapema.
Nilifanya kosa kubwa sana kumwacha hai wakati ule. Sikutegemea kama baada ya miaka mingi kupita mpaka leo hii Patrick bado moyo wake uko kwa Happy. This devil must be have done something to him because I know Patrick loved me with his life, so why he changed all of a sudden? Why? Lakini kwa nini Patrick anitende hivi? Alitakiwa nieleze na tujadili swala hili kabla kufikia maamuzi aliyoyafikia. Kama bado anampenda Happy, mimi nisingemzuia. Na kwa namna ninavyompenda Patrick ningekubali hata kuwa mke wa pili, ili mradi niwe katika ndoa na mtu ambaye ninampenda kuliko watu wote hapa duniani. Nampenda Patrick. You have killed me, Patrick. Umeniua? Umeniua Patrick, si ndio?
Yalikuwa ni mawazo ya Vero akiwa katika gari lake kuelekea katika hospitali ya moyo ambapo baba yake Patrick alikuwa amelazwa. Michirizi ya machozi ilionekana mashavuni mwake. Tukumbuke Vero hapa amebeba bastora.
Patrick nimetoka naye mbali sana. Ni mimi ndiye niliyemtoa akiwa alikokuwa gerezani na kumrejesha tena na furaha aliyokuwa ameipoteza. Nimefanya kila nililoweza kumfanya sahau maisha yake ya nyuma na kumrejesha tena katika maisha yenye furaha tele. Toka siku ya kwanza niliyomwona Patrick pale gerezani nilimpenda na kuamini kwamba ndiye furaha ya moyo wangu. Na hii ndiyo sababu ilionifanya nitunge uongo ule ili niweze kuwa naye. Napenda Patrick kutoka moyoni na yeye analifahamu hilo. Haikuwa kazi rahisi kuweza kuufanya moyo wa Patrick kukubali kupenda tena. Ilikuwa ni kazi ngumu, lakini ilifanikiwa na Patrick akazama tena mapenzini na mimi. Baada ya kazi hii ngumu niliyoifanya kwa miaka mingi, ambayo bado muda kidogo tu matunda yake yaonekane kwa mimi kufunga ndoa na yeye, lakini anatokea ushetani Happy. A stupid girl from nowhere and trying to undo all about I have done for Patrick. I can't let that happen. I swear, I can't let that happen.
Vero alisema kwa hasira huku akipiga ukutani kwa nguvu kwa mikono yake, na ghafla gari ikaseleleka na mara sauti za matairi yaliyochuruzika katika barabara kutokana na breki za ghafla zilisikika. Vero aliwahi kukanyaga breki huku moyo ukimwenda mbio. Aliuinamia usukani wa gari na kuanza kulia kwa kwikwi.
We binti, una matatizo gani wewe?
Aliuliza mzee mmoja aliyekuwa amesimama dirishani.
Siku nyingine kama una matatizo yanayokusumbua, tafadhali naomba usiendeshe gari. Umetaka kusababisha ajali mbaya sana hapa,
alisema kwa ukali mzee yule huku akirejea katika gari lake. Vero aliendelea kuinamia usukani wa gari huku akiendelea kulia.
Ni bora hata kama ningekufa katika ajali hii kuliko kuishi bila Patrick. Mateso haya sitoweza kuyavumilia kamwe,
aliwaza. Na mara mlango wa gari lake uligongwa kwa nguvu. Akainua kichwa kwa hasira na kutazama ni nani alikuwa akigonga mlango.
Mwanangu, una matatizo gani? Eneo hili sio zuri la kuegesha gari. Eneo hili lina vibaka wengi sana na wamekwisha anza kukuzungukia. Tafadhali ondoka eneo hili ukaegeshe gari sehemu nyingine yenye usalama mkubwa. Nashukuru mama,
alijibu kwa ufupi Vero na kuliwasha gari, kisha kaingia barabarani na kuondoka eneo lile. Lolote litakalotokea na litokee, lakini sitobadili msimamo wangu. Nimekwisha fanya maamuzi na hakuna mtu yoyote ambaye atanifanya nibadili maamuzi yangu. Niko tayari kwa lolote lile, ili mradi niweze kuwa na Happy. Nilifungwa gerezani kwa ajili yake, na kwa maana hiyo siogopi lolote lile litakalotokea. Ninajua ni mambo mengi sana yanakwenda kutokea, ikiwamo kutengwa na familia, lakini sitojali. Happy ni mwanamke pekee ambaye ninampenda na ambaye ninataka kuwa naye katika siku zote za maisha yangu yaliyobaki hapa duniani. Ni Mungu pekee ambaye ana uwezo wa kunizuia nisiweze kuwa na Happy katika maisha yangu. Patrick alikuwa akiwaza huku akitembea tembea nje ya chumba cha wagonjwa mahututi ambamo baba yake alikuwa amelazwa akipatiwa huduma. Nafahamu kwa kuwa hakuna mtu yeyote atakayenielewa ni kwa nini nimefanya hivi, kwa sababu hakuna anayefahamu nini maana ya penzi la kweli.
Japokuwa nilijaribu kuwapa historia ya maisha yangu. Nilijaribu kuwapa historia ya maisha yangu, kuwaonesha kwamba ni kwa nini Happy ni mtu ambaye ana umuhimu sana katika maisha yangu. Watu wananihukumu mimi, wananiona mimi ni mtu katili sana kwa kitendo nilichokuwa nimekifanya. Hakuna hata mtu ambaye amekaa upande wangu. Hakuna hata mmoja ambaye ameonekana kunielewa ni kwa nini nimeamua kufanya yale maamuzi. Pamoja na hayo, ghafla akiwa katika mawazo mengi, mara akasikia sauti ikimuita kutoka nyuma yake. Kwa haraka sana aligeuka Patrick na kumtazama mtu aliyemuita. Alikuwa ni mchumba wake Happy. Happy, alisema Patrick, na mara akamkumbatia kwa nguvu. Oh, Patrick, alisema Happy huku akiwa amemkumbatia Patrick. Watu wote waliokuwepo pale waligeuza vichwa vyao na kuwaangalia na kuanza kusemezana wao kwa wao. Patrick aliliona hilo, alimshika mkono Happy na kisha wakapanda katika gorofa ya juu. Nini kimetokea? Aliuliza Happy wakiwa katika gorofa ya juu pamoja na Patrick. Tell me my love, what happened? Baba amepatwa na shinikizo la damu ghafla, ikatulazimu kumkimbiza hapo hospitalini. Hali yake inaendeleaje? Mpaka sasa bado hali yake si nzuri. Yuko katika chumba cha wagonjwa mahututi. Madaktari wanajaribu kumpatia huduma. Oh, my love. Pole sana Patrick. Asante sana Happy. Tell me Patrick, nini kimesababisha hali hiyo kutokea? Aliuliza Happy kwa wasiwasi. Patrick aligeuka na kutazama chini. Katika mlango wa kuingilia chumba alichokuwa amelazwa baba yake, idadi ya watu ilikuwa inaongezeka. Happy, tulikuwa katika kikao kile nilichokuambia kwamba kinafanyika leo. Mimi nimewaeleza ukweli bila kuficha ficha hata neno moja. Na mwisho nikatangaza kwamba mimi na Vero basi, na nimesitisha kila kitu kuhusu mipangilio ya harusi. Hapo ndipo kizaazaa kilipoibuka. Watu wamezimia na wengine kuangua vilio kama vile kuna msiba ulikuwa umetokea. Kitu cha ajabu ni kwamba hakuna hata mmoja ambaye amejaribu kuwa upande wangu. Kila mmoja ananiona mimi kama shetani kwa kitendo nilichokifanya, alisema Patrick na kuinama chini. Happy alitoa kitambaa katika mkoba wake, akavua miwani yake na kuyapangusa macho yake yaliyokuwa yamejaa machozi. Patrick, nasikitika sana kwa mambo haya yaliyotokea. Sikutegemea kama mambo yangekuwa namna hii. Happy, naomba tafadhali usijilaumu hata kidogo kwa yote yaliyotokea. Kwa sasa tunapigana vita, katika vita lolote linaweza likatokea. Kwa maana hiyo hatuna budi kujiandaa kwa kila kitakachotokea. Katika vita tunawapoteza makamanda mahodari na mashupavu, lakini bado vita inaendelea kupiganwa hadi mwisho. Huu ni mwanzo tu na haupaswi kukata tamaa. Lakini mimi sikati tamaa na sijutia hata kidogo maneno niliyoyasema leo, kwa sababu nimewaeleza ukweli na kuanika ubaya na ukatili wa Vero, lakini hakuna hata mmoja ambaye ameonekana kunielewa. Hakuna hata mmoja anayeonekana kujali furaha ya maisha yangu. Kitu muhimu kwao ni kula na kunywa katika harusi, na kisha baada ya hapo hakuna mwenye muda wa kufahamu kama maisha nitakayoishi na Vero yatakuwa ni ya furaha na amani. Mimi nayajali maisha yangu kwanza, na nafahamu ni kitu gani ninakitaka maishani mwangu. Ninahitaji furaha, na furaha hiyo nitaipata endapo ninapokuwa na wewe. Katika maisha yangu furaha naipata ninapokuwa na wewe. Kwa maana hiyo niko tayari kwa lolote lile litakalotokea. Patrick, Penda sana na nitakupenda mpaka siku naingia kaburini. Hata baada ya kupata taarifa ya kwamba umekufa, sikuacha kukupenda. Nakubaliana nawe ya kwamba tunatakiwa tuwe majasiri na kusimama imara katika maamuzi yetu. Lakini mpenzi wangu, nina wasiwasi ya kwamba maamuzi haya yatawaumiza watu wengi. So many people will get hurt. Kwa nini tusi... Patrick. Happy alitaka kusema kitu, lakini alisitishwa na sauti ya Andrew aliyetokezea ghafla. Andrew, karibu sana, kutana na Happy. Happy, kutana na Andrew, my best friend. Patrick alifanya utambulisho mfupi. Andrew na Happy walishikana mikono. Nafurahi kukufahamu. Patrick, vipi hali ya mzee inaendeleaje? Anaendelea kupatiwa huduma na madaktari ili kuhakikisha kwamba shinikizo linashuka na kuwa la kawaida. Tuombe Mungu. Mbona unaonekana umelowa maji namna hiyo? Nilikuwa naosha gari pale ukipindi unipigia simu, niliogopa sana. Ikanibidi kuondoka kwa kasi ili kwa hii hapo hospitalini. Vipi hali ya nyumbani ikoje na mbona mmejitenga huko peke yenu? Nimeamua kukaa huku kwa sababu kila mtu ananiona mimi kama shetani. Ninaonekana kama mtu ambaye ni mbaya sana. Ninaonekana kama binadamu nisiyekuwa na roho. Kuhusu nyumbani sifahamu hali ikoje kwa muda huu kwa sababu wakati ninaondoka kuja hapa hospitalini hali ilikuwa ni ya vilio na watu walikuwa wameanguka wamezirai. Sijapata taarifa nini kinaendelea huko nyumbani na sina haja ya kufahamu. Okay Patrick, ngoja basi mimi nijaribu kufuatilia hali ya nyumbani ikoje. Kuna watu nimeona wanakuja muda huu. Ngoja nikajaribu basi kuwaulizia hali ikoje huko nyumbani ili tujue nini cha kufanya. I'll be back. Alisema Andrew na kushuka ngazi kwa haraka sana. Happy, wakati huu ni mgumu sana kwetu na tunatakiwa tushikamane kama vile ambavyo tuliweka ahadi kwenye kaburi la wapendanao. Ahadi yetu inabidi tuitimize. Tafadhali, naomba uwe jasiri na tusimamie maamuzi yetu. Mengi yatasemwa na mengi yatatokea, lakini mwisho wa siku tutashinda na tutakuwa pamoja katika maisha. Tutaishi kwa raha mustarehe, alisema Patrick akiwa amemshika Happy mikono. Mimi niko tayari kwa lolote lile, nyuma katika maamuzi yetu. Pamoja na hayo Patrick, ndugu, jamaa na rafiki zako watanichukuliaje mimi? Wataniona kama mimi malaya, muhuni, niliyevunja uchumba wa watu. Sidhani kama nitakubalika katika familia yako. Happy alisema kwa wasiwasi. Patrick akamvuta kwake na kumkumbatia. Nisikilize Happy. Wewe ndiye mboni ya jicho langu. Wewe ndiye pumzi wangu. Yeyote atakayekupenda nitampenda kwa sababu atakuwa ameipenda mboni yangu ya jicho ambayo ni kitu muhimu sana. Yeyote atakayekuchukia nitamchukia pia. Niko tayari kutengwa na familia, ndugu, jamaa na hata marafiki kwa sababu yako. Wewe ni familia yangu. Wewe ni rafiki yangu. Wewe ndio kila kitu kwangu. Siku moja dunia nzima itaufahamu ukweli, na wale wanaofahamu nini maana ya penzi la kweli watauona ubaya na ukatili aliofanya Vero na watasimama upande wetu wakitunga mkono. Lakini wale waliokuwa wamejiandaa kwa kula na kunywa katika sherehe watabaki wakisema na kutoa kila aina ya laana hadi siku wanaingia kaburini. Na kuomba tafadhali Happy, usiwaze lolote kuhusiana na swala hili. One more thing that you have to know is, hata kama dunia nzima itakutenga, I will be the only person standing by your side. I will always be there for you, my angels, till my last breath. Nakupenda sana, nakupenda Happy. Patrick alimwambia maneno hayo Happy maneno yaliyomuongezea faraja na matumaini. Patrick! Ilikuwa ni sauti kali ya Vero iliyowashtua Patrick na Happy waliokuwa wamekumbatiana wakipeana faraja. Patrick aliinua kichwa na ghafla akakutana na kitu ambacho hakukitarajia. Vero? Patrick alisema kwa mshangao. Vero alikuwa amesimama mita kadhaa kutoka mahala walipokuwa wamesimama Patrick na Happy, na mkononi Vero alikuwa ameshika bastora. Nyuma yake alikuwepo Andrew aliyeonekana kama vile alikuwa akitetemeka kwa uoga. Vero, tafadhali punguza hasira na tukae chini tuongee mambo haya ili tuweke vizuri. Kila kitu kitawezekana iwapo kutakuwa kuna mazungumzo. Andrew aliyekuwa amesimama mita kadhaa nyuma ya Vero aliongea maneno hayo. Shut up Andrew. Kelele. Usinieleze upumbavu wako wote, la sivyo nitaanza na wewe, alisema Vero kwa ukali. Vero, please acha utani. Hiyo ni silaha ya moto, alisema Patrick huku akimsihi Vero. Nakufahamu vizuri Vero, wewe sio muuaji. And you are not going to shoot me. Tafadhali weka bastora chini. Wewe unanijua mimi? You know me? Patrick, hunijui mimi hata kwa sekunde. Hunijui. Today I'm going to show you my second side, how I look like. Vero alisema kwa hasira huku midomo ikimtetemeka. Vero, tafadhali acha utani na silaha za moto. Utani? Ha, Patrick, unaona kama ninafanya utani eh? Unaona kama mimi nakutania Patrick eh? Alisema Vero kwa ukali, na mara akaielekeza bastora ile kwa Happy. Pale pale, msikilizaji, mlipuko mkubwa ukasikika. Happy alianguka chini. Eneo lote la hospitali likawa kimya baada ya kusikia mlio ule wa risasi iliyotoka katika bastora aliyokuwa ameshika Vero. Baada kama dakika mbili hivi za ukimya na taharuki iliyowapata watu kutokana na mshtuko wa risasi, watu walianza kuulizana juu ya kilichokuwa kimetokea. Taratibu Patrick aliinua kichwa na kumtazama Veronica ambaye alikuwa amesimama, machozi yakimtoka akiwa anatetemeka kwa hasira na bastora yake ikiwa inafuka moshi. Akageuza shingo yake na kumwona Happy akiwa amelala chini, na kwa kasi Patrick aliinuka na kumwendea Happy. Happy. Happy my dear. Happy, amka. Happy my love. Happy. No. Patrick alisema huku akimgeuza Happy. Msikilizaji, je, nini kitaendelea? Vero ameua au imekuwaje? Tukutane katika sehemu ya pili ya season ya pili inayoitwa Kaburi la Wapendanao. Msimulizi wa simulizi hii naitwa ANKOJ. Nini kitaendelea? Je, Happy ndo hatupo naye tena au imekuwaje kwaje? Hatujui. Basi majibu kamili yanapatikana kwenye sehemu ya pili ya season hii ya pili. Kumbuka simulizi hii inapatikana kwa uharaka zaidi ndani ya S Mix App. Hii ni application inayopatikana Google Play Store.